Huyu ni Virginia, yeye ni muuguzi mwenye umri wa miaka 52 anayeishi Harare nchini Zimbabwe. Amefika mwisho wa zamu saa 12 katika kliniki anakofanyia kazi, lakini hajamaliza kwa siku hiyo. Ana kazi nyingine inayomngoja nyumbani, kuendesha duka hili dogo la mboga nje ya uwanja wake wa nyumba. Kwa kuzingatia malipo ya muuguzi wake, ana chaguo kidogo. Sasa ametosha, anapanga kuacha maisha haya nyuma na kuelekea nchini Uingereza ambapo mshahara wake unaweza kuwa mara 10 zaidi ya wastani wa dola 200 kwa mwezi ambao wafanyakazi wanapata nchini Zimbabwe.
Amount of remuneration.
Kwa kiasi cha malipo ninayopata hivi sasa, sioni nikiwa na kustaafu kwa starehe ninapostaafu.
When I retire.
Virginia tayari amefauli mtihani wa Kiingereza anaohitaji kwa visa. Wakati huo huo, yeye pia anafuga kuku na sungura ili kulisha familia yake. Ni utaratibu wa kuchosha na kliniki inakabiliwa na ukosefu wa wafanyakazi.
We are burnout.
Tumechoka, hiyo ndiyo tu ninaweza kusema. Inachosha. Uwiano wa muuguzi na mgonjwa ni mbaya sana.
Is really bad.
Kulingana na Virginia, yeye huwajali wagonjwa mara nne zaidi ya inavyopaswa, na katika hospitali isiyo na vifaa vya kutosha, ambapo wakati mwingine dawa za msingi zaidi huisha, wafanyakazi wengi wanazidiwa. Kulipwa kidogo, uchovu na tamaa, wengi tayari wamekata tamaa na kuhama. Ni mzunguko mbaya, kwani hali inazidi kuwa mbaya kwa wale wanaobaki nyuma.
Zimbabwe.
Kwa sasa wauguzi wanapata mishahara midogo, na kwa mfano ukitaka kuangalia soko la viwango vya benki utagundua kuwa wanapata chini ya dola 200, na ukiangalia kwa bei ya soko nyeusi ni chini ya dola 100. Kwa hivyo hii inawasukuma kwa sababu wamepata.
Mwaka jana pekee wauguzi 1800 walihama. Hiyo ni zaidi ya asilimia 10 ya wafanyakazi wa hospitali za umma nchini Zimbabwe. Jijini Harare, mistari mirefu hutengenezwa alfajiri mbele ya majengo yanayotoa passport na visa. Kwa sehemu kubwa kwa sababu ya virusi vya korona na Brexit, Uingereza kwa sasa ina mahitaji makubwa ya wauguzi pamoja na wagonjwa wengi na wafanyakazi wachache wanaokuja kutoka Ulaya. Na ni mtindo wa kuajiri ambao unatarajiwa kuendelea. Kwa Zimbabwe hiyo ina maana kwamba msafara uko mbali sana. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.